Moja kati ya vitu ambavyo vina trend this time around kinoma noma katika mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo inamhusisha mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo kuweza kukutana na rapper ambaye yupo kwenye spotlight this time around ambaye anatazamwa sana kutokea Marekani, na si mwingine ni mtu mzima Lil Nas. Lil Nas alianza kutazamwa baada ya kuanza kutafuta kiki kwamba ana ujauzito, na kumbe ilikuwa ni kiki ya kuweza kurelease albamu yake ambayo ameirelease tarehe 18 Septemba 2021. Sasa in case you don't know, mtu mzima Lil Nas kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Montero Lamar Hill na alizaliwa Aprili 9 mwaka 1999, lakini wengi wanamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Lil Nas X. Sasa historia yake ya muziki inaanza mwaka 2019 pale ambapo mtu mzima Lil Nas aliachia single yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Old Town Road, ambayo aliachia ni mwishoni mwa mwaka 2018, ilikuwa ni Disemba 3 mwaka 2018, na original yake kabisa ikaja ikatoka tarehe 5 Aprili mwaka 2019, ambayo alikuja akamshirikisha mtu mzima Billy Ray Cyrus, moja kati ya masongwriter wakubwa kutokea nchini Marekani. Na kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba huyo mtu ambaye alimshirikisha mpaka akafanya Lil Nas akaweza kufahamika, amezaliwa Agosti 25 mwaka 1991, anafahamika kama Billy Ray Cyrus, moja kati ya watu ambao wanapewa heshima kubwa nchini Marekani. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi kukifahamu kutoka kwa rapa Lil Nas ni kwamba single hiyo iliweza kumpa mafanikio makubwa na ikamfanya aweze kuwa certified by Diamond. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba iliweza kuingia kwenye chati kubwa duniani ikiwemo chati za Billboard 100, moja kati ya kitu ambacho kiliweza kumpatia mafanikio makubwa mtu mzima Lil Nas. Sasa baadaye hivi akaja akaachia EP yake au extended playlist ambayo ilifahamika kama 7, na yenyewe ni moja kati ya EP ambazo ziliweza kumtambulisha vizuri mtu mzima Lil Nas, na aliweza kuiachia Juni 21 mwaka 2019, huku ikiwa na nyimbo nyingi na maproducer ambao walihusika kuandaa mchongo huu akiwemo mtu mzima Abaz, moja kati ya maproducer wakubwa kutokea nchini Marekani, lakini mtu mzima Don Da Genius, lakini mtu mzima Business Boy ni moja kati ya ambao waliproduce mchongo huo, Travis Barker, lakini mtu mzima Liani Teda, watu kama Explosive, Young Kio ni moja kati ya maproducer ambao waliweza kusimamia mchongo mzima wa EP ya mtu mzima Lil Nas ambayo ilikuwa na urefu wa dakika 18 na sekunde 44, huku ikiwa imeachiwa Juni 21 mwaka 2019. Ngoma kama Old Town Road ambayo ilirelease December 3, 2018 zilikuwemo katika EP hiyo, lakini ngoma kama Panini ambayo aliachia Aprili 5 mwaka 2019 ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kumfanya yeye aweze kuaminika sana. Lakini ngoma kama Rodeo ambayo aliachia Juni 20 mwaka 2019 zilizidi kumfanya mtu mzima Lil Nas aingie kwenye spotlight na watu waanze kumzingatia. Lakini ngoma kama Kick It, moja kati ya ngoma ambazo aliziandika mtu mzima Business Boy, lakini ziliweza kufanya poa kutokana kwamba ilikuwa na urefu wa dakika 2 na sekunde 22. Ngoma hii Rodeo alimshirikisha mtu mzima Cardi B. In case you don't know, Cardi B ni moja kati ya marapa wa kuzingatiwa sana nchini Marekani, marapa wa kike na ana umri mdogo. Alizaliwa Oktoba 11 mwaka 1992. Sasa mtu mzima Lil Nas aliona bora amshirikishe katika ngoma hiyo ambayo nimetoka kukusogeza nayo ambayo inafahamika kama Rodeo. Lakini kuna ngoma kama Bring You Down ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwemo katika albamu hiyo, lakini ngoma kama C7, Ojua ni moja kati ya ngoma zilikuwemo humo, na Old Town Road ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika EP hiyo ya mtu mzima Lil Nas ambayo imempa mafanikio makubwa until this time around. Na EP hiyo ilikuwa ni fupi ikiwa na urefu wa dakika 18 na sekunde 44 kama nilivyokuambia hapo awali. Sasa mafanikio pia yanaendelea mpaka mwaka huu ambapo amekuja kuachia albamu yake ambayo inafahamika kama Baby Montero. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Lil Nas mpaka this time around ni moja kati ya watu ambao wanazo tuzo nyingi kabatini, yani kabati lao limejaa vituzo fulani hivi sasa na kusogeza nazo this time around. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Sasa kama nilivyokuambia kwamba ni kijana mdogo ambaye ana miaka 22, lakini kabati lake limejaa tayari tuzo. Anazo jumla ya tuzo 22 huku akiwa amewahi kushinda tuzo moja ya American Music Award ambapo amewahi kushirikishwa mara 5, lakini pia ni Mmoja kati ya watu ambao wamewahi kushinda tuzo za BET Hip Hop Award akiwa ameshinda tuzo mbili na amewahi kushirikishwa mara tatu, lakini ameshawahi kushinda tuzo za Billboard Music Award, anazo tuzo nne huku akiwa amewahi kushirikishwa mara 13, na tuzo za Grammy Award anazo tuzo mbili huku akiwa amewahi kushirikishwa mara sita. Tuzo za MTV Europe Music Award hana tuzo hata moja na amewahi kuwa nominated zaidi ya mara sita, lakini tuzo za MTV Video Music Awards anazo tuzo tano na amewahi kushirikishwa mara 15, huku akiwa na hizi tuzo za NRJ hajawahi kushinda tuzo hata moja, lakini amewahi kushirikishwa mara nne. Na kikubwa pia kutoka kwa huyu rapa ni kwamba eneo ambalo amezaliwa linalofahamika kama Austell ambalo liko Georgia ni moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa yakizalisha vipaji vingi sana, na kutokana na sensa ambayo ilifanyika nchini Marekani mwaka 2010, ili eneo lilikuwa lina jumla ya wakazi 6,581, huku likiwa lina ukubwa wa kilomita square 15.4. Unaweza kuona the way ambavyo ni eneo dogo linapatikana huko Georgia, na kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu, lakini limekuwa likizalisha vipaji vingi. Sasa hilo eneo ambalo ni kubwa sasa kutoka kwa eneo ambako amezaliwa mtu mzima Lil Nas linalofahamika kama Georgia, ni kwamba liliweza kutambulishwa kuwa ni jiji, ilikuwa ni Januari 2 mwaka 1788, huku likiwa lina ukubwa wa kilomita square 153,909. Lakini pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kutokana na sensa ambayo imefanyika mwaka 2020, hii jiji la Georgia lina takriban idadi ya watu milioni 10 na 711,908. Huko ndo anakotokea huyu rapa ambaye this time around anasumbua sana na ngoma yake ya Montero, lakini na albamu yake nzima ya Baby Montero, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutrend the way ambavyo ameweza kuitafutia kiki kwamba ana ujauzito, na as we all know kwamba mtu mzima, I mean mwanaume yote hawezi kupata ujauzito. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen kwa upande wa rapa huyu ambaye aishiwi na vituko, mtu mzima Lil Nas all the way from USA. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna record label ambazo amewahi kufanya nazo kazi. Amewahi kufanya kazi na record label ambayo inafahamika kama Columbia. Ni moja kati ya record label ambazo zimefanya kazi na wasanii tofauti tofauti kutokea nchini Marekani, na wazungumzia akina 50 Cent na wasanii wengi wakubwa. Amewahi kufanya kazi na record label hiyo. Lakini record label hiyo, in case you don't know, record label ya Columbia ilianzishwa Januari 15 mwaka 1889 mpaka this time around ni moja kati ya record label kongwe ambazo zina zaidi ya miaka 132, huku founder wake wa hiyo record label ambayo ilimsaini Montero kwa mara ya kwanza akifahamika kama Edward D. Easton, ambaye alizaliwa tarehe 10 Aprili mwaka 1856 na kufariki tarehe 30 Aprili mwaka 1915. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Montero amewahi kufanya kazi na record label kubwa, na mzungumzia Lil Nas X, record label ya Columbia ambayo ina miaka mingi na ikiwa inatemiwa kama record label ambayo ina mafanikio makubwa nchini Marekani. Sasa nategemea na mengi utaweza kunidropshia kwenye comment section na sign out.